Kwa jina naitwa Hamisi Ramadhani Miliango, afisa habari Mashujaa FC. Kuna taarifa nataka tuitoe kwa wananchi kuhusu siku ya Mashujaa Day ambayo inaenda kuiadhimisha siku ya kesho tarehe 10 mwezi wa 8, kama ilivyokuwa ada yetu kwamba huwa tunaadhimisha siku ya Mashujaa kwa kuwa na matukio au event tofauti tofauti ikiwemo kucheza mpira wa miguu. Kutakuwa kuna vitu vingine ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo kwa siku ya kesho ya tarehe 10 tutakuwa na siku maalum kwa ajili ya timu yetu ya Mashujaa, ambapo kuna mambo kadha wa kadha yameandaliwa kwa ajili ya siku ya kesho. Lakini kabla ya kufikia siku hiyo tulikuwa tumeshafanya shughuli nyingi huko nyuma, ikiwemo kufanya usafi kwenye hospitali ya mkoa ya Maweni, lakini pia kuna shughuli nyingine, timu itakwenda kutembelea kituo cha watoto yatima ambacho kipo hapa hapa Kigoma, na tutakwenda tutashiriki nao pale, tutaenda kupeleka chochote ambacho tumejaliwa kwa ajili ya kuwafariji na kuwa nao pamoja. Sambamba na hilo, timu pia itafanya shughuli zake katika eneo lake la kempu kule. Kwa watu walioko karibu na maeneo hayo, basi wanaweza wakaja kwa ajili ya kucheki afya zao kwa eneo la kituo cha afya pale kwetu, na sana sana tutakuwa tunacheki labda hizi magonjwa ya ambukizi, kwa mfano kama HIV test tutakuwa zinafanyika hapo ili kuelekea kwenye hiyo siku ya Mashujaa. Lakini siku yenyewe hasa tutakuwa tuna mechi kati ya Mashujaa na timu ya Interstars kutoka Burundi, lakini tutakuwa tuna mechi ya timu yetu ya Under 20, tutakuwa tuna mechi ya Veterans, tutakuwa tuna wasanii ambao watakuja kutumbuiza wakiongozwa na mtoto wa Kigoma Linex, lakini pia tutakuwa tuna wasanii wengine wa kutoka hapa hapa Kigoma ambao wao pia watakuja katika hiyo siku ya Mashujaa kesho. Lakini sambamba na hilo, labda niwaombe tu kwamba wana Kigoma wajitokeze kwa wingi kuja kuona timu yao, usajili mpya na namna ambavyo tumesajili tukiwa makini zaidi na kuhakikisha kwamba timu yetu inakwenda kufanya vizuri kwenye msimu wa 24/25. Katika kipindi hiki ambacho tunasema tunakwenda kuadhimisha siku ya Mashujaa, kwa hakika siku ya Mashujaa ukiangalia ipo tarehe 25 ya mwezi wa 7, pia ni siku ya Mashujaa na ishafanyika, lakini ile ni siku ya Mashujaa kidogo ina tofauti na hii. Hii ni kwa ajili ya timu tu. Kipindi hiki kwa kweli tunategemea maboresho katika maeneo tofauti tofauti. Kwa mfano kwenye swala la utambulishaji wa wachezaji. Of course mwaka jana naweza nikasema sikuwepo wakati wa tamasha, lakini wakati huu tumejaribu kutafuta watu ambao watakuwa wanaeleza kwa kila mchezaji japo CV ndogo ya mchezaji. Kwa hiyo tumekwenda kufanya addition kwenye utambulisho, lakini kuna vitu vingine tumeviongeza wakati wa utambulisho ambavyo havikuwepo kwenye tamasha la awali. Kwenye hili tamasha hatukupanga kuonesha kwamba tunahamasisha kwa ajili ya ligi, lakini pale tunapokwenda kuanza ligi tutafanya kama tulivyomaliza ligi. Tulikuwa tumefanya ni kama vile hamasa mtaani, tulipita mtaani tukahamasisha watu kushirikiana na vyombo ambavyo vipo, media ambazo zipo Kigoma zikashirikiana na sisi vizuri sana, tukahakikisha kwamba watu wote wanaungana na sisi kuhamasisha watu waje kwenye zile mechi za mwisho, na hata mwamko nao ulikuwa vizuri. Lakini kuelekea kwenye ligi kabla ya tarehe 16 tutakuwa pia na hamasa hiyo ya kuhakikisha kwamba tunapita kila maeneo, lakini tu sio hapa Kigoma mjini, tutakwenda tutafanya hivyo Kasulu, tutakwenda tutafanya hivyo Uvinza, tutakwenda tutafanya hivyo Buhigwe na maeneo mengine. Na ndio sababu natamani sana watu wa kutoka maeneo ya nje ya mjini hapa Kigoma waje, ili kwamba na wao wawe hata maajenti wa hizo jezi ambazo zitakazo zinauzwa, kwa sababu kama jezi inauzwa Kibondo, kama jezi inauzwa Buhigwe, hao watu watakao kuwa wanauza jezi wao watakuwa ni mabalozi wetu sisi katika kuhamasisha watu kule waliko waje kuhudhuria kwenye mechi zetu. Mashujaa Queens ni timu ya pili ya Mashujaa ya football ya kiume, lakini maskani yake ipo huenda ikawa Dar es Salaam au Dodoma. Sasa kuja au kutokuja, hilo ni swala la uongozi ambalo wao tuliomba waje, lakini wao wakasema wana program nyingine Mashujaa Queens.
Kwa hiyo imeingiliana kati ya programu ya kwetu sisi na ya kwao. Kwa hiyo unaweza kujikuta sisi kwenye labda tamasha lao wao tukawa tupo free. Yaani kwa mfano kama tupo kwenye ligi hata sisi hatuwezi kuhudhuria kwao. Na wao sasa hivi wapo kwenye maandalizi na pia wapo kwenye usajili. Sasa unaweza ukajikuta unataka kuileta timu lakini haijakamilika. Muunganiko ni mzuri kwa sababu unasema mzuri nikiangalia kwenye mechi ambazo tumecheza za kirafiki. Tumecheza mechi sita. Kwenye hizo mechi sita tumeshinda mechi tatu, tumesuluhu mechi mbili na tumepoteza mechi moja dhidi ya Manyema FC ya Kongo. Kwa hiyo kwa namna ambavyo nimeona wachezaji wakicheza na nikiongea na mwalimu wamekaa vizuri, na tuna uhakika katika msimu huu tunaenda kufanya vitu vizuri zaidi zaidi ya vile ambavyo vimetokea kwenye msimu uliopita. Lengo letu kuu katika msimu ujao ni kuhakikisha kwamba tunamaliza ligi tukiwa katika nafasi ya nne, zile nafasi nne za juu, na hiyo ni kwa sababu tumeona kwamba kuna uwezekano. Unajua, unapozungumza kitu kwamba nataka nifikie lengo fulani kulingana na squad ambayo ulikuwa nayo. Kwa squad ambayo tunayo sasa hivi tuna uhakika tunaenda kufanya vizuri na nafasi ya nne tunaishika. Sasa hivi timu ya Mashujaa bado haijasajili kutoka nje ya nchi. Wachezaji wote tumetoa nafasi kwa Watanzania waitumikie timu ya Mashujaa. Kwa hiyo timu ya Mashujaa kwa 100% inatumia wachezaji wa Kitanzania.